Kwa jina naitwa Oscar Lampadi, alimaarufu kama kapteni wa Dodoma Sport, timu ya Chamwino.
Leo tunaona Taifa Stars matokeo sio mazuri sana. Unafikiria wapi ambapo wamekosea katika siku ya
Mimi nadhani tunakosea sehemu kubwa sana. Cha kwanza timu yetu zimeshaingia Usimba na Uyanga. Kwa mfano za ukiangalia yeye anataka kwenye ile tight marking kwenye mabeki pamoja na kipa. Kuna sehemu anaokoa Bakari Nondo Mwamnyeto anayekuja kumpa big up yule Dismas au wengine wote, yani kila mtu kakaa kivyake. Kwa hiyo tayari mpira kwenye timu ya taifa tayari ushaharibika, kumeingia Usimba na Uyanga. Na ndio maana mimi nitegemea matokeo yao tutayapata mabaya, kwa sababu hata ukiangalia design ya watu ambao wamepangwa tayari, yani kila mtu ana simu yake ambayo ipo moyoni kutoka kwenye viongozi wa Simba na Yanga.
Lakini ukizungumzia Simba na Yanga nafikiri ndio vilabu vikubwa na vyenye nguvu na labda vyenye wachezaji ambao wako experience zaidi. Unafikiri mwalimu afanye nini?
Yani unajua kuwa na klabu zenye nguvu sio tatizo. Kuna kipindi FC Barcelona walikuwa Mourinho alienda kuiharibu ligi, yani ukawa kuna bifu baada ya mpira. Ukawa kati ya Barcelona na Real Madrid kuna ugomvi mkubwa sana, lakini kunatakiwa kuwe na mchezaji ambao ni mkongwe na mwenye busara. Kwa mfano kule za Hispania alikuwepo Casillas ambao alipigiana simu na Xavi wakajaribu kuyaweka sawa na mambo yakaisha. Kama kumbukumbu yangu sio mbaya, ndio walienda za wakachukua na World Cup.
Na unafikiria mwalimu labda afanye nini sasa? Manake matokeo sio mazuri.
Pale cha muhimu ni kujaribu kuangalia chipukizi. Chipukizi kwa mfano kama wanaotoka timu tofauti na Simba na Yanga. Kwa mfano dakika za mwisho tumeona wamefanya sabu nzuri, wameingia machali machali na kule tumeegemea na tumetafuta magoli.
Wametengeneza nafasi nyingi sana leo, unafikiri pressure ilikuwa kubwa?
Kwa sababu pressure kubwa sana, kwa sababu tunahitaji ushindi afu tupo nyumbani. Kwa hiyo utulivu ulikuwa sio mzuri sana.
Unafikiria kwa haya matokeo sasa Tanzania ina nafasi kwenye kundi?
Hapo inabidi tupige goti tusali, maana tunazidi kuwa na hali ngumu kwa sababu kule matokeo hatujui matokeo ya kule yametokaje.
Unafikiria kwa matokeo haya labda kwa taifa kwa ujumla, kitu gani ambacho tufanye ili mwisho wa siku tuwe na timu ambayo yenye bora na ushindani zaidi?
Mimi naona cha kwanza kama TFF waamue kwamba zawaite wale viongozi wote wa Simba na Yanga, kwa sababu mimi nimeangalia leo mechi, yani nimeona kabisa kuna tofauti kubwa sana, yani ile muunganiko hamna. Hamna kabisa, yani wa Yanga wanacheza kama wa Yanga, wa Simba wanacheza kama wa Yanga. Hata ile kwenda kulikava kwamba kaenda mwenzangu naenda mimi inakuwa hamna.
Naitwa Mwalimu Lusiji Musa.
Labda mwalimu, matokeo ya leo kama ukiwa Mtanzania, nini ambapo tumekosea?
Mimi kwa maoni yangu mpira ni ndivyo ulivyo. Sio kwamba tumecheza mpira mbaya au tumefanya makosa mengi, lakini ni nafasi moja walioipata wale kwa kaunta moja, mchezaji kaingia ndani, kaliangalia goli akapata goli.
Lakini imekuwa mwalimu, matokeo haya yamekuwa yanajirudia kwamba kila tunapokuja kucheza katika uwanja wa Taifa yanakuwa matokeo ni yale yale. Ni mpira huu au kuna makosa unafikiri labda mwalimu aweze kufanya kurekebisha tuweze kupata matokeo?
Kimsingi bado naamini kwamba mwalimu timu yake ameitengeneza vizuri, kwa maana kwamba timu inacheza mpira vizuri, nafasi zinapatikana za kutosha, lakini bado wamaliziaji hawajawa katika nafasi nzuri ya kumalizia. Timu kwa ujumla bado mimi naamini timu ni nzuri.
Kuna mshabiki amezungumza hapa, anazungumzia anasema kwamba kwenye timu kuna Uyanga na Usimba. Wewe pia umeliona hilo au unaona hayo ni maneno ya kishabiki?
Uyanga na Usimba huko kwetu sisi mashabiki tu, lakini ndani ya uwanja huwezi kuona Uyanga na Usimba.
Unafikiri mwalimu anastahili kuwepo zaidi kwenye kikosi ili aweze kutengeneza?
Bado ana nafasi ya kutengeneza kikosi, kwa sababu inaonekana kabisa mchezo ni mzuri, vijana wanajituma na mbinu za mwalimu bado naona ziko vizuri, kwa sababu yani ninasema hivyo kwa sababu moja kubwa kwamba timu inafanya possession nzuri na bado ana create chances za kutosha tu nzuri, isipokuwa bado finishing hawajawa na utulivu. Hilo tatizo akiweza kulisolve hilo tatizo la utulivu kwenye nafasi, naamini bado tunaweza tukapata matokeo mazuri.
Kuna wachezaji ambao wanacheza kimataifa, tukizungumzia Msuva, lakini pia yuko Samatta pale. Unafikiria bado hawajaonyesha kile kitu ambacho labda Watanzania wanahitaji kukiona?
Bado mimi nafikiri bado wamejituma vizuri, sio kwamba hawajaonesha kile tulichokuwa tunakihitaji. Bado na wenyewe ni sehemu ya mchezo, wamecheza vizuri. Yeah.
Nafasi ya Tanzania sasa, unafikiri kwenye hili kundi tunaweza tukafanya kitu?
Ni ngumu, lakini mpira ni mpira tu, ni ngumu. Isipokuwa bado naamini kwa sababu bado tuna uhakika kutengeneza nafasi. Naamini bado nafasi hata kule kwao tukitulia kule kwao hawa kwa timu yao na tunaimudu, tunaweza tukapata matokeo hata kwao.
Mimi
Bebe San Siro.
naitwa Ahmed Idi au aka Bebe San Siro.
Tumeona leo mchezo wa TAIFA Stars. Unafikiria Tanzania wapi ambapo tumekosea?
Leo TAIFA Stars wamekosea katika finishing. Katika finishing tuko poor kwa sababu washambuliaji wetu hawakuwa na jicho la tatu la kuona wapi wafunge na vipi. Tumepoteza nafasi nyingi sana za kufunga.
Unafikiri hapo nani alaumiwe, mchezaji au kocha?
No, hamna mtu wa kulaumiwa, hamna mtu wa kulaumiwa kwa sababu kila mtu amejaribu kutimiza majukumu yake, lakini mimi naweza kusema ni bahati tu ndio haikuwa kwetu.
Kwa imekuwa matokeo haya yanajirudia rudia, unafikiri Tanzania kila nyakati tunakosa bahati?
Unasema
Haya matokeo yamekuwa yakijirudia, unafikiria Tanzania tunakosa bahati au hatuna ubora?
ndio tunakosa bahati kwa sababu wachezaji wanatengeneza nafasi, lakini ni poor finishing ya maforward ndio tatizo.
Kuna wachezaji ambao wapo kimataifa, Samatta ukizungumzia, Msuva, ambao tunaamini kwamba wapo katika level ya juu, na wao nafikiri bado hawajafikia katika ule ubora ambao Watanzania wanahitaji kuona.
No, ni ubora wanao, lakini ni kwenye kuna nini tu kumalizia nafasi ndio shida.
Kuna shabiki mmoja anazungumza kwamba ndani ya kikosi cha TAIFA Stars kuna Uyanga na Usimba. Wewe umeliona hilo?
Mimi sijaliona hilo kwa sababu kwa mfano wachezaji wote wanacheza kitimu na hakuna mambo ya Simba na Yanga.
Na labda mashabiki unawaambiaje TAIFA Stars hasa katika nyakati hizi?
Wawe wavumilivu na wampe muda mwalimu kwa sababu mwalimu ndo kikosi ndo sasa hivi kikosi anacho. Tumpe muda mwalimu, ataweza kutengeneza timu, itakuwa timu ya ushindi tu.